Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakika leo ninalo neno zuri la kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kumshukuru Mungu kwa matendo makuu na muujiza ambao amezidi kuachilia kwetu sisi wote ambao tuko katika safari ya kuelekea mbinguni, tuliozongwa na changamoto, dhoruba. Kweli kwangu ninamshukuru Mungu sana. Ni muda mrefu nimekaa kimya kwa sababu ya pambano hili ambalo nimeendelea kupambana nalo. Unajua vita ambayo nimekuwa nayo na dhoruba niliyokuwa nayo niliruhusiwa na Mungu. Namna ya kupambana imehitaji hekima kubwa, imehitaji mbinu ya kuweza kushinda. Lakini hizo mbinu na hiyo hekima inatoka kwa Mungu. Namna ya kushindana na huu mtego ambao shetani ameruhusu kwangu uweze kutokea. Kiukweli nimemsikiliza Mungu sana kwenye vita mpaka sasa hivi hapa. Hakika ninazidi kumuona Mungu akitenda mambo makubwa, mambo makubwa ya kutisha. Namshukuru sana Mungu na nimekuja tu kusema Mungu awabariki mno wale watu ambao mmeendelea, hamjachoka, mnaniombea, mmeendelea kusimama, watu mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Hakika Mungu awakumbuke. Na ninazidi kumwombea mtu mmoja mmoja ambaye anaendelea kugusa muda wake, ananiombea na anagusa mikono yake kwa fedha, iwe kwa kidogo, iwe kwa 5,000, iwe 2,000, kwa chochote, iwe mpaka 1,000, hata yule aliyetoa 200. Kwangu mimi ninamrudishia Mungu sana utukufu, na Mungu awabariki na Mungu awakumbuke. Nimekuja tu hapa kuwatia moyo kwa leo tena, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya familia yangu. Ninaelewa siwezi kuielezea hali yangu yote kiujumla kwa upana nini kinaendelea, lakini tu ninataka niseme tutarajie muujiza, tutarajie ushindi, kwa maana ipo nguvu ya Mungu ambayo inaonekana hivyo tu. Kwa hiyo niwasalimie sana wapendwa. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi. Neno moja ambalo nataka kuambia leo kwa moyo uliojaa shukrani. Daktari au madaktari walionitibu wakati wa ajali wamerudi kuniona na nimeanza kuona matumaini ya nafsi kupitia hawa madaktari, kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa, pamoja na kwamba watu wanajitoa huku na kule, lakini kama unavyofahamu matibabu ya watu wenzetu hawa yana gharama kubwa, hasa kama unavyojua afya zetu zinapokuwa zime jaribu kuzunguka katika hospitali zetu zote za Tanzania hapa na kuonyesha kufika kukosa majibu. Maka nimezunguka hospitali zote, nimeanza na hospitali ya Muhimbili, nimetoka nimeenda Lugalo, nimekuwa Lugalo, nimeenda hospitali nyingi hata za binafsi hapo, nimekwenda zote, lakini nimekuja Bugando, nimetoka hapo nimekwenda hospitali nyingi mpaka nimekwenda hospitali za sehemu zote. Nadhani nikizungumza hivyo Nimeanza kutibia tiba asili, mimea, vyote hivyo nimefanya. Kama unavyofahamu, nimezunguka sana katika safari hii ya kutafuta uponyaji, kwa sababu Mungu huiruhusu safari hii, ndani yake ana makusudi yake na mpango wake na madhumuni ambayo ameyakusudia. Kwa hiyo nimezunguka, lakini wale madaktari walionitibu hawa wakati wa ajali, namshukuru Mungu sasa nimefanikiwa kabisa kuwapata na nimefanikiwa sasa kuwa mikononi mwangu na wako tayari kwa ajili ya kushughulikia. Wamerudi kuniona na nimeanza kuona matumaini kwa kweli katika nafsi yangu. Kuna hatua kubwa ya kiroho. Kwa hicho tu ndio nimekuja niwatie moyo watu wa Mungu ambao mmeendelea kusimama na mimi na mnaendelea katika hii vita, katika hii dhoruba. Mungu ameruhusu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Sio kwamba nimepona kabisa, bado nina maumivu na tumbo linanipa shida sana. Yaani tumbo tundo naona kama lina changamoto kubwa. Kama unavyofahamu kulikuwa na affected kubwa ambazo siwezi kuzielezea sana sasa hivi. Nitaelezea tu, naamini majira yanakuja. Kuna jambo ambalo Mungu anataka nitalizungumza hapo ambalo linahitaji kuwafungua watumishi pia na watu mbalimbali wanaotumika wanatakiwa kuwa makini kiasi gani katika utumishi wao. Kuna mambo ambayo tunapambana nayo, lakini shetani anaweza akakuovertake kupitia watu kadha wa kadha, ukajikuta umekabiliwa na changamoto. Kwa hiyo tumeendelea. Kwa hiyo tumbo ndo linaendelea kusumbua kutokana na affected kubwa ambayo ilikuwa imeingia kwenye upande wa viungo vyangu vya ndani kwa sehemu kubwa. Na uchunguzi ulivyoendelea zaidi ulileta majibu mengine tofauti na majibu ya mwanzo yalivyokuwa. Kwa hiyo kulikuwa na athari kubwa ambazo zilikuwa zimefanyika ndani ya mwili wangu kwa ukubwa. Kwa ndo maana kumekuwa na ile situation ya kupata wakati mgumu. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni kunidhoofisha kwa kimya kimya, na mwisho wa siku kwenda mbali zaidi, kupotea katika dunia. Lakini kwa neema ya Mungu, maombi yenu na msaada wenu ambao tumeendelea nao mpaka hapa tumefika. Ninaamini Mungu hawezi kushindwa. Mungu anaweza akafanya kitu na atafanya kitu. Uhakika hata hapa ninapoongea nina uhakika kwamba Mungu anaenda kujitwalia ushindi, kwa sababu ninaamini bado mko na mimi, bado mnaniombea. Yeah. Kiukweli bado nayapata hayo maumivu ya tumbo, inanipa shida, lakini nina hao madaktari waliorejea, na hivyo katika hili jambo ambalo nimelielezea la hawa madaktari ambao ndo nilikuwa nalilia kwa gharama zote, lakini Mungu ametenda muujiza sana. Ile gharama ambayo nilikuwa nafikiria sasa nitaipataje, lakini Mungu anazo njia nyingi za kufanya. Amejaribu kutumia njia za miujiza yake mpaka madaktari hawa wananifikia tena kwa mara nyingine. Kiukweli hii ni baraka kubwa, hii inanikusudia kabisa. Nitaitumia pia hata mimi mwenyewe katika muda huu wakati naendelea kutibiwa katika hili, kumalizia haya mapambano ambayo yaliyosalia katika tumbo hili kupitia madaktari na uwezo wao. Basi na mimi pia nitahubiri nikiwa hivi hivi. Sitangojea mpaka nisimame nipone kabisa nikae vizuri, lakini hapa natamani kuongea na watu waliokata tamaa.
Natamani kuongea na watu waliopitia dhoruba na amefika hatua giza limekuwa kubwa na wameshindwa kunyanyuka na matumaini yao yameisha. Natamani kukuambia usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini, bado Mungu atafanya njia pasipo na njia. Na ndiyo maana natamani kuendelea kila siku. Watu wanajiuliza anaweza aje tena kuongea, lakini nataka nikwambie sisi tunaweza kuwa wadhaifu katika mwili, lakini katika roho hatuwezi kuwa wadhaifu. Hata kama tumelala, miili yetu inakuwa na changamoto, tutaendelea kuhubiri. Uwe tayari kwa wakati unaokufaa na usiokufaa. Katika jambo hili nataka nikwambie, kila neno la dhihaka nililolisikia nililielezea mbele za maombi, nilipeleka mbele za Mungu kila kiu ya wengine. Nimeona kama mwito wa kuendelea, bado nitakuwa kitandani kwa kipindi, lakini nafsi yangu i hai kabisa. Nina kazi mbele yangu, kazi ya kuhubiri nafsi na kusamehe na kuonyesha upendo kwa adui zangu. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ambayo nilionayo mbele. Pamoja kwamba na dhihaka zimetokea, maneno ni mengi, lakini naamini vita nayopigana nitatembea na kuishinda kwa njia ya uongozi wa Roho Mtakatifu na ile hekima aliyonipa. Wakati vita inaanza hii, Mungu alinionyesha mbinu za kutembea. Na ndio maana watu wanasema hivi, na mimi niko pale katika ile hali ya kusikiliza Roho anasema nini. Sio kila vita unahitaji kusikiliza watu, sio kila vita unahitaji ushauri wa watu. Mtu mwenye akili ni yule anayemuuliza Mungu kwanza, utembeeje? Lakini ndio tunahitaji kusikia ushauri pia wa watu wengine na watu wa Mungu, ndio tunahitaji hivyo, lakini pia unahitaji kwanza kumuuliza Roho wa Mungu, kwa sababu huyo Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza sisi wote kutupa hekima. Na Mungu anaporuhusu changamoto katika mapito haya, na yeye ndiyo anakuwa anajua ni jinsi gani tutavuka na tutapita. Kwa hiyo nimekuwa na upambanaji wa kumsikiliza sana Roho wa Mungu, kwamba vita namna ilivyokuja hakuna mwingine anaweza kuijua ukweli wake, lakini Roho wa Mungu ndiye anayejua njia gani anaweza kuitumia kuweza kuvuka. Biblia inasema hivi, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ukisoma katika Wafilipi 1 mstari wa 21 utaona hayo maandiko matakatifu. Kwa hiyo nataka tu nikwambie hivyo. Kiukweli Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajulisha vita ndio inaelekea. Najua kabisa Mungu anaenda kujitwalia ushindi katika afya yangu, na mimi ninayoona matumaini, ninaona furaha, ninaona amani, ninaona ushindi, japokuwa bado ni dhaifu, lakini naona ushindi. Kwa hiyo mpaka hapa kwa muujiza uliotendeka kwa nafasi ya madaktari hawa kuwa mikononi na kugusa tena mwili wangu, kwa sababu wao ndio wanajua hata vitu vingine walivyoweka. Kumbuka kwenye mwili wangu kuna vyuma, kuna waya, kuna vitu kadha wa kadha vimesukwa kwa sababu ya ajali iliyopita. Kwa hiyo wao ndio walifunga, walishona, hao ndio walishona utumbo, hao ndio walishona kibofu, hao ndio waliweka vizuri vyuma kwenye kiuno, kukiunganisha kiuno, walioweka sawa mpaja na magoti. Yani hao ndio walijua waliofanya hiyo kazi. Kwa hiyo neema ya Mungu kwa gharama ambazo nilikuwa najua sitaweza kuwafikia, lakini Mungu ametenda muujiza, na sasa ninayaona matumaini ya ushindi. Kwa hiyo endelea kusimama pamoja na mimi. Nimeona nikutie moyo kwa sababu nimeona DM ni nyingi ninaposhika simu Ninaona watu wana DM, vipi, unaendeleaje, mbona hutujibu? Lakini nataka niseme kuna wakati unahitaji majibu ya Roho Mtakatifu, ujibu nini? Kwa sababu kila muda ukijibu kila jambo, mwisho wa siku utajibu kwa akili zako katikati ya watu ambao wanaotamani usimame, wengine unaweza ukawakwaza. Lakini pia tunahitaji hekima sana katika hii vita, na ushindi huu sio wa kwangu peke yangu, ni ushindi wa Wakristo wote walio na kweli ya Kristo ndani yao, na kila mmoja ambaye anamwamini Kristo, anamwamini Mungu, na watu wa madhehebu mbalimbali wote wanaoamini haki ya Mungu, kwa sababu nimeona Mungu akitenda muujiza kwa njia ya Waislamu na wasio Waislamu na Wakristo na hata watu wasiokuwa na imani wamepambana katika hii vita yangu. Siwezi kutaja shukrani kwa mtu mmoja mmoja, lakini Mungu ni mwaminifu, atawabariki na kuwakumbuka na atawatendea, na ninaendelea kusema Mungu aendelee kuwatendea na kuwakumbuka wote ambao mmeendelea kuniombea, mmeendelea kushikamana pamoja na mimi. Ninaamini ushindi unakuja kwa sababu ninamuona Mungu akisema na mimi kupitia mikono ya madaktari hawa ambao wameshika mwili wangu kwa mara ya pili sasa. Ninamuona Mungu akitenda muujiza. Kwa hiyo ninawatia moyo wale mnaoendelea kuomba. Njia za Mungu ni nyingi sana, na maombi yenu Mungu anayasikia. Kuna miujiza ambayo Mungu ameendelea kufanya kwangu. Kwa hiyo nawatia moyo, msichoke, msichoke kusimama pamoja na mimi, msichoke kunitegemeza. Ninaamini maombi yenu yana nguvu sana, yana nguvu sana. Kuna watu ambao wanatamani tuombe pamoja kwenye simu, lakini mtanisamehe kwa sababu ya changamoto kama unavyofahamu. Kwa hiyo lakini wale ambao mnaomba kwa kuniombea huko mlipo, ushindi unakuja. Ushindi ninauona, ushindi unakuja, ninaamini hivyo. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwatia moyo mnaoendelea kuomba, ombeeni, niombeeni, endelea kuniinua katika maombi, na mimi niko naomba, na mimi nakuombea, na baraka za Mungu zitawashukia.